Karibuni sana mkoa wa Songwe. Amesema katibu tawala watu wamejiandaa sana kuwasubiria, na sisi tuna mategemeo makubwa, sio tu ya kutibu, lakini hasa ya kurithisha uzoefu na ujuzi kwa wale mtaowakuta kwenye maeneo mliopangiwa kutoa huduma. Hilo ni kubwa zaidi na ni kubwa sana, ni la msingi, kwa sababu amesema hapa mganga mkuu wa mkoa pale alipotaja alikuwa anaelekea kwenye usingizi na visababishi vya vifo pale, hakutaka kutolea maelezo ya kina. Mimi ninafurahi kwamba kwa mara ya kwanza leo najua kuna madaktari bingwa wa usingizi. Mimi nilikuwa nikipita huko mkoani najua madaktari watu wa usingizi wanaenda miezi mitatu. Nikamuuliza daktari, mbona nasikia huko watu wanaenda miezi mitatu, kumbe kuna mtu amebobea kwa eneo hilo. Akaniambia ndio, tena wamebobea kweli kweli, waone. Akaniambia unaona yule jamaa ana ndevu nyingi, unaona yule dada anaona muda wote anasikia baridi, na yule dada mwingine amevaa ushanga. Wale ni wabobezi wa eneo hilo. Nimefurahi sana, nimefarijika sana kwamba sasa mnaenda kuurithisha ujuzi, uzoefu na uwezo mliojijengea kwenye muda mliotenga kwa watu wetu huko chini, na hii naamini itajenga tija ya muda mrefu ujao. Karibuni sana Songwe, na mimi nitakapopita huko nitakuwa napita kuwachungulia mnavyoendelea, ili nijue yale ambayo yanahitaji leadership kuyawekea msukumo, tuyabebe sisi, kwa sababu ni dhamana tuliyopewa, lazima tuitendee haki. Lakini yale ambayo ni ya kweli ya kitaalamu muendelee nayo, na mimi niwahakikishie tutahakikisha yale yote yanayotuhusu tunayaweka sawa. Mwisho niwakaribishe tena wale mnaoenda Songwe wilayani, mnatakiwa mwanze safari mapema. Wale mnaoenda Momba na nyinyi mapema, na Ileje mapema. Mimi niwatakie safari njema, Mwenyezi Mungu awatangulie, mwende mkawatendea haki wa Tanzania, mtaopata fursa ya kuwahudumia, kwa sababu ni sehemu ya baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho, Mwenyezi Mungu awalinde, ufanye kazi vile matarajio yalivyo. Kila la heri, asante sana.